Kila mmoja na shughuli yake aifanye. Kama una duka fungua, kama ni mamalishe fanya, kama wewe ni transporter wa magari ni lazima uendelee kusafirisha. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Tanzania, sikuzuia usafiri wa magari na vitu vingine kwenda mpakani. Sisi tumezungukwa na nchi karibu 8. Tuna nchi kama ya Burundi, tuna nchi kama ya Rwanda, tuna DRC, tuna Uganda na kadhalika. Tungefunga mipaka, wale tungekuwa tumewaua. Maana yake hakuna mafuta yoyote yangeweza yakafika kwao. Maana yake magari yasingeendeshwa. Maana yake ambulance ambazo zinawabeba wagonjwa wala zisingewachukua. Tungefunga hivi vyote, maana yake bandari ya Dar es Salaam ingesimama ambayo inaingiza fedha nyingi za nchi. Maana yake hata madawa yasingeweza kusafirishwa. Maana yake hata vifaa ambavyo vinatumika katika miradi mikubwa mikubwa ya mabarabara isingefika. Miradi ya kutengeneza kama reli standard gauge ingesimama. Miradi ya kutengeneza miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge ya umeme ingesimama. Na ndiyo maana nilizungumza siku moja kwamba ugonjwa huu wa corona usije ukawa kisingizio cha kuua uchumi wetu. Nilisema uchumi lazima uendelee na ugonjwa Mungu ataumaliza, pamoja na sisi tuendelee kuchukua juhudi zetu za tahadhari.